Mtazamaji, likiwa dirisha la usajili linaendelea hapa nchini Tanzania kwa vilabu mbalimbali, na leo tunamtazama mchezaji mshambuliaji hatari kwelikweli kutokea pale nchini Kameruni ambaye anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anafahamika kama Jules Armand Koh. Koh, naweza kutamka hivyo. Koh ni mshambuliaji wa kutokea pale nchini Kamerun akiwa na umri wa miaka 26, akizaliwa mnamo tarehe 15 mwaka 1999 mwezi Juni nchini Kamerun, akiwa na urefu wa sentimita 1.85. Lakini pia timu ambayo amecheza ama anacheza ni Dynamo de Douala ya pale Cameroon Elite One. Anacheza nafasi ya ushambuliaji. Fuadi huyu ambaye Simba anamhitaji ana aina yake ya uchezaji. Koh ni mshambuliaji sahihi ama target man mwenye uwezo wa kuongoza timu, pia ni captain wa kikosi cha Dynamo Douala ya pale nchini Cameroon. Lakini pia Koh ana sifa nne ambazo ukizisikia na kuzitazama hapa kwa jinsi unavyomuona hapa anavyocheza, anavyojiposition, anavyoweza kufunga, anavyoweza kupiga mashuti. Katika sifa hizi nne ni mchezaji ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi cha Steven Barker na kuongeza kitu. Kumbuke Simba walikuwa wanahitaji huduma ya Peter Shalulile ambaye aliachwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini inasemekana kwamba Young African wameweza kumchukua mchezaji huyo. Sasa Simba wao wakihusishwa na huyu Koh, na mimi nikasema hapana, tumtazame mchezaji huyu, lakini pia ni kupitisha katika ubora wake na weakness zake mchezaji. Na kila mchezaji anakuwa na weakness. Sasa miongoni mwa sifa zake kubwa nne mchezaji huyu, kwanza ni mfungaji hatari sana, na alimaliza msimu 25-26 kama mfungaji bora katika ligi ya Kameruni Elite One akiwa na magoli 20. Pia alifungia mabao 22 na Astres msimu uliopita 2023 2024. Kwa hiyo kwenye msimu 23-24 Mwamba alitia kambani goli 22. Msimu 25-26 Mwamba katia kambani goli 20. Lakini pia ni kiongozi na anayependa ufundi mwingi uwanjani. Ni kiongozi wa chumba cha kubadilishia nguo kwa sababu ni nahodha, lakini pia ni driving force wa timu, anashuka chini kusaidia kupanga mashambulizi. Yaani Koh ni aina ya mchezaji kama Prince Dube, ni aina ya mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, ni aina ya mshambuliaji ambaye hawezi kutulia sehemu moja, ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza akachukua mali chini akapanda nayo juu na kuweza kutengeneza madhara kwa timu pinzani. Lakini sifa yake ya tatu, sio mfungaji tu, lakini pia Mwamba ana uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho ama assist, kwa sababu katika mechi 8 alizocheza na kikosi chake ametoa assist 4 ama pasi za mwisho 4 akiwa na mchango katika michezo 11. Lakini Koh na sifa yake ya 4, anaweza kudribble lakini pia kuendesha mpira na kumalizia. Kwa hiyo ukiangalia hizi sifa zake unaona kabisa ni mchezaji ambaye anaweza akaingia Simba na akafanya vizuri kabisa, mtazamaji. Lakini historia yake pale nchini Kameruni na nafasi yake, na wengi wakimfananisha na Samuel Eto'o, wao wanamuita kwamba Koh ni Samuel Eto'o mdogo kwa pale nchini Kameruni kwa sababu ana uwezo mkubwa kabisa wa kuweka kambani mipira. 2023 2024 Astres de Douala aliweka kimiani magoli 22. Lakini 24-25 Club Africain ya Tunisia alicheza huko. 2025-26 Dynamo Douala akaweka kimiani mabao 20 na akatoa tuzo ya Golden Boot pale nchini Cameroon. Lakini mchezaji huyu kimataifa amechezea Cameroon na timu ya wachezaji wa ndani, yani kikosi cha Cameroon kwa upande wa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Ni mshambuliaji namba 9 mwenye kasi, lakini pia anamalizia vizuri na anajua pia kutengeneza wachezaji wenzake wakiwa ndani ya uwanja. Sio mshambuliaji tu wa kusubiri mipira ndani ya box, lakini pia ni mshambuliaji box to box ambaye anaweza kushuka chini kuchukua mipira na kuanza kuitawanya ama kutoa assist ama yeye mwenyewe akatengeneza na kuweza kufunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mshambuliaji kwelikweli. Huyu ni Fox akiwa kwenye box, yani ni mbwa mwitu ambaye endapo Simba atamchukua basi watakuwa moja kwa moja wamekwenda kulamba dume la wengi wao pale nchini Afrika Kusini, wakimfananisha sana na Samuel Eto'o Fils, mchezaji ambaye kwa Afrika Kusini amefanya vizuri sana katika ligi ya pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini je, mchezaji huyu anaweza kamudu kucheza kikosi kama cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Sasa ukitazama ligi kuu ya NBC unamuona kabisa kwamba anaweza kumudu kulingana na taifa la Cameroon na viwanja ambavyo pia Cameroon wanavitumia. Kwa hiyo hata Tanzania tuna viwanja, baadhi ya viwanja vipo kama vya Cameroon. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo anaweza kumudu vizuri kabisa, kwa sababu kwa atatoa mchango gani ndani ya Simba? Cha kwanza ufungaji wa uhakika, magoli 20 msimu huu na msimu jana ameweza kupiga magoli 22, na msimu uliopita Simba akiingia Simba anaweza akawa mwiba kwelikweli na kufanya vizuri. Lakini pia ni captain, Simba wanahitaji mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo kwa mchezaji huyu Koo akimpata, wanakuwa wanapunguza pressure kwa sababu wanakuwa wamempata mshambuliaji kiongozi. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kutoa assist na kuchezesha timu. Kwa hiyo pia Simba akiweza kumpata wanakuwa wamepata mtu ambaye atamsaidia Elie Mpanzu Kibisawala, Anise Aura, kuweza kutengeneza mashambulizi kwa timu pinzani na Simba kuendelea kufanya vizuri kabisa. Lakini ukitazama mfumo wa Simba wa 4-3-3 ni mfumo ambao hata alikotoka, mifumo ambayo na pia alikuwa anaweza kuitumia. Lakini Simba akimpata, ni mchezaji wa Kiafrika ambaye anajua falsafa za Kiafrika. Amecheza Cameroon Elite One League, na Cameroon pia ni ligi ngumu kama ilivyo ligi ya NBC, lakini alikuwa Tunisia Club Africain na amecheza hana pressure ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo pia akija Bongo hapa kama amecheza Club Africain miongoni mwa klabu kubwa, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu. Lakini pia anacheza ligi ya ndani ya Cameroon na atakuwa nafuu kuliko kuleta mchezaji kutoka mataifa ya Europe. Kwa hiyo na Simba pia leo kumchukua Onana kutokea pale nchini Cameroon, lakini hakufanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mchezaji huyu anaweza akafanya kitu ndani ya kikosi cha Simba kulingana na kile ambacho anaweza kuwapatia uongozi wa Simba. Na kama Simba wanataka kubadilisha washambuliaji, basi jina la Koo ndio jina la kwanza kwenye listi yao. Wakimpata basi wanakwenda kutibu magonjwa ambayo yaliwasumbua sana mbele ya safu ya washambuliaji. Suleiman Mwalimu amekuwa ana consistency ya kuweza kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Wakina Anise Aura ni mawinga ambao wanaweza kutengeneza Elie Mpanzu. Koo akisimama pale mbele akisaidiana na Suleiman Mwalimu wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naweka nukta hapo. Leo tulikuwa tunamchambua mchezaji huyu ambaye anahusishwa kujiunga na Simba wakiwa kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu msimu wa 2026 2027. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Instagram ni cheki kama Geoffrey Kalunduka, TikTok Geoffrey Kalunduka, Facebook Geoffrey Kalunduka. Unakuwa umenipata vizuri kabisa. Usisahau kucomment hapo na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo.